Nimeona babangu Usifiwe Yesu, usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, usifiwe Bwana. Mlima for Jesus. Mlima for Jesus. Mlima for Jesus. Naamini tumemaliza kumtolea Mungu kama maombi. Washa kama watu wamemaliza kumtolea Mungu, watamtolea Mungu kwa YouTube usiku. Watamtolea Mungu kwa YouTube. Utamaliza kuifunga hapo, watamtolea Mungu kwa YouTube usiku. Labda kama wengi bado watamtolea Mungu. Yaani mlima imefanya fujo kwa ajili ya Yesu. Inaitwa holy demonstration. Hata mambo matakatifu. Usifiwe Yesu, usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, usifiwe Bwana. Amen. Naomba nikuulize swali. Naomba utulie. Nikuulize swali. Ikiwa mimi nimeombewa na bishop ikafika kiwango hichi, kuna haja nikuombee ama akuombee? Wangapi wanasema yeye ndiye mwenyewe aweke mafuta aende yao? Wangapi wanasema bishop na Biblia hayo mafuta juu? Nyosha hiyo mikono juu. Bwana Yesu, ulinipa mzazi wa kiroho aliyetamka neno kwangu, nikapata Abrahamic star and cross border anointing. No boundary is close enough for me, God, to cross. No border is strong enough for the anointing to cross. Hawa watu wanaombewa na babangu wa kiroho kuanzia leo hii, Abrahamic star and cross border anointing. Nyosha hiyo mikono juu pamoja na Biblia yote pamoja. Bwana Yesu, hii ni nchi yangu, nchi yako. Mafuta haya niliyopewa, uzao wa nchi yangu, hata na nyinyi mgawiwe, wainjilisti na mitume na manabii, kibiashara na kikazi. Pokea nyota ya Abrahamu, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya kiroho, nyota ya vijana, nyota ya utawala, nyota ya utumishi, nyota ya Kristo.
Yeyote aliye katika uwanja huu, nyota ya utumishi, nyota ya kazi inamtoa mtu kazi kwa niaba ya aliyekataa Kristo, ninamtoa kwa ofisi yake. Receive the star of success, star of business, star of leadership, star of marriage, star of success, star of wealth, star of riches. In the
Nini mnararua? Yeah? We. Watu wanararua hizi nini kwa nini? Wale wakirarua hizo nini? Oh. We, pastor. Si watu watamaliza hiyo curtain? We, pastor, si watu watamaliza hii nini? Wanararua.
Wewe mbona mnararua? Kuna wakati tunaenda na wapi?
Sasa hiyo ni kuchukua ama ni kuiba? Hey. Imani kweli. Hii ni imani ya ajabu. So hii tunaenda kufanya aje?
Wewe uliza inafanya aje wewe?
So guys, hapa unavyocheki tuko maeneo ya Kasarani, tumeshapokea neno, tushapokea nyota. So tunatazamia kuondoka. Mkutano wa Injili ushaisha, mtumishi Ezekiel ashaenda. Na nashukuru tumeweza kubarikiwa, maana imekuwa ni mkutano wa ajabu, imekuwa ni upako usio wa kawaida. Mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumikia kwa vitu vingi tu, na tumeweza kukuwa successful kubarikiwa. Na naweza sema ni asante, maana si wote walioweza kufika, lakini uwezo ya Mungu tumeweza kufika mahali hapa na tunasema ni asante, maana si kawaida, si kawaida hii, maana muujiza mkubwa sana umeweza kufanyika mahali hapa. Tunapoondoka, tunasema ni asante.